Kama bado hujasubscribe mpenzi mtazamaji, bonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe, itatokea alama ya kengele, ibonyeze mara moja. Usisahau kulike, kushare na kucomment. Bonde la Oldupai maarufu kwa Kiingereza kama Olduvai Gorge. Olduvai Gorge ni eneo la kiikolojia linalopatikana katika mkoa wa Arusha nchini Tanzania, ambalo ni kati ya yale maeneo muhimu zaidi duniani. Bonde hilo lipo katika hifadhi ya Ngorongoro karibu na hifadhi ya Serengeti. Olduvai Gorge ni mahali ambapo zamadamu viumbe wa kale waliokaribiana mwili na binadamu waliishi tangu miaka milioni 2 iliyopita. Kwa kuwa wataalamu kadhaa walidhani kuwa watu wa leo wametokana na viumbe hao, eneo hilo limeitwa kitovu cha binadamu. Katika eneo hilo, mwanaikolojia Mary Leakey aligundua fuvu la kichwa la kiumbe wa kale wa jamii hiyo, pamoja na mabaki ya mifupa ya tembo, kongoo wenye pembe kubwa na mbuni. Tarehe 17 Julai mwaka wa 1959 aligundua mabaki ya fuvu la kichwa la Paranthropus boisei pamoja na mumewe Dr. Leakey alimuita kwanza Zinjanthropus, ambalo lipo katika makumbusho ya Dar es Salaam. Karibu na Olduvai Gorge, kilomita 45 kusini kwake, kuna eneo la Laetoli ambapo mwaka wa 1972 huyo huyo Mary Leakey aligundua nyayo za kale za zamadamu waliotembea kwa miguu miwili takriban miaka milioni 3.7 iliyopita. Hii ni Shujaa wa Afrika. Karibu katika elimu, tuinyanyue Afrika. Kama bado hujasubscribe mpenzi mtazamaji, bonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe, itatokea alama ya kengele, ibonyeze mara moja. Usisahau kulike, kushare na kucomment.